Amen. Shalom, mtu wa Mungu, mshirika wa madhabahu ya Siri za Biblia. Mungu ni mwema na ametujalia upendeleo wa kipekee sana kuiona siku nyingine kwa utukufu wake. Mungu ni mwaminifu. Leo ni siku ya tano, nasi tuseme nini? Kwa sababu sio kwa nguvu zetu wala sio kwamba sisi tuna experience sana katika mambo ya kufunga, lakini ni huruma za Mungu. Anaendelea kututia nguvu, anaendelea kutusaidia, anaendelea kutuwezesha kila iitwapo leo. Leo ni siku ya tano na ni kati ya siku 12 ambazo tumeamua na tumedhamiria kumtafuta Mungu ili aweze kuonekana na kutimiza ahadi ambayo ameitangaza kwenye madhabahu yake, ya kwamba watu wake wanatakiwa wabarikiwe, watu wake wanatakiwa wainuliwe, watu wake wanatakiwa wawe na uchumi mzuri, watu wake wanatakiwa watajirishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Kila siku tangu siku ya kwanza tumekuwa na neno la kusimamia mpaka siku ya 12 tutakapokamilisha. Mungu ameendelea kuachilia maneno ambayo tunasimama nayo katika maombi ya kila siku. Na kama wewe ni mgeni, kwa siku zote hizi 12, kila siku inabeba mwezi mmoja. Kwa hiyo leo siku ya tano inabeba mwezi wa tano. Tunakabidhi mambo yetu mbele za Mungu hata kabla hatujaifikia hiyo siku ama hatujaufikia huo mwezi, lakini kwa maombi ambayo tunayaomba leo hii yana uwezo wa kutengeneza huo mwezi na kukawa na baraka ambazo zinatusubiri tuingie kwenye huo mwezi ili tuweze kuzipokea. Kuna mtu nazungumza naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambacho haujakipata leo tumekiomba ukipate kesho, ambacho hautakipata kesho tumekiomba ukipate mwezi ujao. Kwa hiyo mwaka mzima utakuwa ni mwaka wa kupokea baraka, utakuwa ni mwaka wa kutajirishwa, itakuwa ni mwaka wa kustawishwa, itakuwa ni mwaka wa kuyaona matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasimama na neno la Mungu, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 19 ndo mstari halisi ambao tutasimama nao, lakini baadaye katika maombi ya kufungulia nitakusomea vipengele kadhaa hapo. Neno la Mungu linatuambia kwenye mstari wa 19, Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Historia hii ni ndefu kidogo. Petro na Yohana wamekuwa wakiperform miracles, wamekuwa wakiishi vile ambavyo Yesu aliwaagiza, lakini kumekuwa kuna watu wakiwazuia, wakijaribu kuwazuia kueneza Injili. Sasa imefika mahali wanaamua kuwadanganya, ni kama wanataka kuwapa rushwa kwamba yanayotendeka wasitamke kwamba Yesu ndo amefanya. Yaani nguvu za Yesu zisionekane zinatumika kusaidia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akajibu akamwambia, tumsikilize nani? Je, tuwasikilize ninyi? Ni vyema ikawa hivyo? Hapana. Nataka tuzingatie jambo moja. Kwa mwezi wa tano ambao tunakwenda kuuendea na tutakapoufikia, na kuanzia sasa hivi pia, anza kutega sikio lako kwa ajili ya kumsikiliza Mungu. Msikilize Mungu pekee. Sikiliza maelekezo ya Mungu. Sikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Sikiliza Mungu anazungumza nini juu ya familia yako. Usisikilize mazingira anasema nini. Usisikilize wanadamu wanasema nini. Watu wanaweza wakakushawishi ukajikuta umetoka kwenye mpango halisi wa Mungu. Lakini ukijenga na kutengeneza utaratibu wa kumsikiliza Mungu, itakuwa rahisi kabisa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili utengeneze maisha yako vizuri na Mungu, ili uwe na mahusiano mazuri pamoja na Mungu, ni lazima ujenge utaratibu mzuri wa kumsikiliza Mungu anasema nini. Na unamsikiliza Mungu anasema nini kwa kusoma neno lake. Neno la Mungu lina pumzi ya Mungu, lina uhai ndani yake, ni upanga ukatao kuwili. Mungu anazungumza kupitia neno lake. Mungu anazungumza kupitia Biblia. Unapopata nafasi ya kusoma Biblia, unapata nafasi ya Mungu kusikika ndani yako. Unapata nafasi ya kumsikiliza Mungu anazungumza nini juu ya hatma ya maisha yako. Tunapoomba, nimekuwa nikikufundisha hivi, tunapoomba tunamsikilizisha Mungu mahitaji yetu, lakini tunaposoma neno Mungu anasikika kwetu na sisi tunamsikiliza Mungu, na hapo ndipo mawasiliano mazuri yanapofanyika. Unajua mahusiano yanajengwa na mawasiliano, na ili tuwe na mahusiano mazuri na Mungu ni lazima tuwe na mawasiliano mazuri na Mungu, na mawasiliano mazuri ni lazima yawe ya pande mbili. Awepo mtu wa kusikika na mtu wa kuzungumza, awepo mtu wa kuzungumza na mtu wa kusikia, na ni lazima icheze pande zote mbili. Wakati huu azungumze huyu, wakati huu asikike huyu, na wakati mwingine asikike huyu na mwingine azungumze. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo kuna kipindi cha wewe kuzungumza mbele za Mungu, ndo kipindi cha maombi, na kuna kipindi cha Mungu kuzungumza kwako, ndo kipindi cha kusoma Biblia. Ukifanya hivi vyote, unatengeneza na kuimarisha mahusiano yako pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia sasa na kuendelea, tujitahidi kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Baadaye, mtu wa Mungu, tunakwenda kuuombea mwezi wa tano, baraka ambazo Mungu amekusudia tuzipate kwa kusikia sauti yake. Mungu anasema nasi, na kupitia kusema nasi ziko baraka ambazo anatupa maelekezo kwamba tupite njia hii tutabarikiwa, tufanye hiki tutabarikiwa, tusiguse hiki tutabarikiwa.
Anatoa hayo maelekezo. Okay, nikusaidie kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Anasema msipoisikia sauti ya Bwana Mungu wenu na kufanya maagizo. Kwanza kuna kusikia, halafu kuna kutekeleza. Sasa tusiposikia ni vigumu kutekeleza kwa usahihi. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapo. Come on. Sijui kama kuna mtu ananisikiliza hapa. Tusiposikiliza neno la Mungu ni vigumu kutekeleza maagizo yake, maana katikati ya kutekeleza maagizo yake ndo kuna baraka zetu. Sasa hatuwezi tukatekeleza maagizo yake pasipo kusikia sauti yake, na tusipofanya hivyo tusitegemee kuona mwaka wa kutajirishwa, tusitegemee kuona tukiinuliwa, tusitegemee kuona tukistawishwa katika mambo yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuzingatia, jitahidi sana kusikia sauti ya Mungu, na utakapoisikia sauti ya Mungu na kufanya yale yote anayokuelekeza kuyafanya, baraka hizi zitaambatana na maisha yako. Baadaye tunaingia kwenye maombi. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaendelea kuungana nasi katika maombi ya mfungo. Leo ni siku ya 5. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia, na mimi naitwa Innocent Mashauri. Mungu akutie nguvu. Tukutane baadaye katika maombi. Shalom.